Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darasa zetu hizi. Leo hii tunaendelea kwenye tafsiri ya Qur'ani na tukiwa mwanzoni kabisa wa Suratu Nabai. Fuatana na sisi ili kupata faida kwa pamoja. Suratu Nabai makiyatun. Suratu Nabai imeteremshwa Maka, kwa maana ilipoteremshwa sura hii Mtume alikuwepo Maka. Wa ayatuha arbauna, na aya zake ni 40. Na sababu ya kushushwa kwa sura hii kwa aya hizi za mwanzo, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopewa utume, Makuraishi walikuwa wanaulizana kati yao juu ya habari hii ambayo amekuja nayo, kusema yeye ni mtume, tena ametumwa na Mungu, tena ameshushiwa Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu akashusha sura hii, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun, kwa jambo gani wanaulizana watu wa Maka, anin naba'il adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa. Amma, kwa jambo gani, yatasaaluna, wanaulizana baadhi yao juu ya baadhi, wale Makureishi, yani makafiri, anin naba'il adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa. Anin naba'il adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa. Alladhi hum fihi, ambayo hao ndani yake, mukhtalifuna, ni wenye kutofautiana. Waumini wanathibitisha kwamba anayoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya haki, kwamba yeye ni mtume na ametumwa na Mola wake na Qur'ani ndiyo mwongozo wake, lakini makafiri wanalikataa hilo. Amma, kwa jambo gani, yatasaaluna, wanaulizana watu wa Maka, yani wale waliokuwa si Waislamu, yani makafiri, anin naba'il adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa, nayo ni ujio wa mtume na yale aliyokuja nayo, ambayo yamekusanya mambo mengi, ikiwemo kwamba baada ya kufariki kuna kufufuliwa na kulipwa, kuna pepo na moto. Amma, kwa jambo gani, yatasaaluna, wanaulizana watu wa Maka, anin naba'il adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa, alladhi hum fihi, ambayo hao ndani yake, mukhtalifuna, ni wenye kutofautiana. Kwamba waumini wanathibitisha hilo na makafiri Wanalikataa hilo. Tumefahamiana eh? Kalla, sivyo hivyo wanavyofanya kukataa ukweli uliowajilia. Sayalamuna, watakujajua hao nini kitawapata huko mbele, kwa sababu ya ile kukataa kwao ukweli. Kalla, siyo hivyo. Sayalamuna, watakujajua ni ipi yatawashukia mbeleni huko. Thumma kalla, kisha siyo hivyo. Sayalamuna, watakujajua ni yepi yatawashukia huko mbele. Hii ni taukidi kwamba inatilia mkazo. Thumma kalla sayalamun, inatilia mkazo zaidi. Kalla sayalamun. Kalla, sivyo hivyo wanavyofanya. Sayalamuna, watakujajua nini kitawapata huko mbele siku ya Kiyama, na kuanzia zitakapotolewa roho zao. Thumma kalla, kisha siyo hivyo. Sayalamuna, watakujajua ni yepi yatawapata huko mbele. Kisha Allahu subhanahu wa ta'ala akaashiria ya kuonyesha uwezo wa kuwafufua watu anao, na akasema alam naj'alil ardha mihada. Hebu na tafakari vizuri, hatukuifanya sisi ardhi kuwa ni tandiko, yani kuwa ni kama tandiko. Hebu aiangalie hii ardhi vizuri ilivyo, haikuwa sawa na mfano wa busati hii lililowekwa, tena mara nyingine haina mlima wala bonde. Alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya hii ardhi kuwa ni kama tandiko? Waljibala autada, na majabali kuwa ni viziwizi vinavyoizuia ardhi isitikisike. Kwamba majabali yako mfano wa misumari ile ya mahema, ukipigilia chini na ukifunga hema linakaa kama nyumba kupitia vigingi vile, yani misumari ile ima vijiti. Sasa na ardhi vidhibiti vyake ni majabali. Na wakaangalia pale Maka, nyinyi hamjapaona, lakini mijiwe malima yapo hivi sasa, ndo mengi kwa pale Maka, washayakata. Waambiwe tu hapa palikuwa pana mlima pana nini, lakini kwa siku hizo mijiwe mikubwa mikubwa, milima tena mikubwa kuliko hata lile Kilimanjaro, lakini washayakata kupata ardhi safi kabisa. Mawe wanasaga saruji na kutengeneza mambo mengine ya kimali. Alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko, yani kuwa kama tandiko? Waljibala autada, na majabali kuwa ni vigingi, yani vizuizi vya kuizuia ile ardhi isitikisike. Wanaambiwa hili waljibala autada, wakati wao wamezungukwa na majabali. Waljibala autada, na majabali kuwa ni vizuizi vya ardhi ili isitikisike. Hatujafanya hivyo. Hebu naangalie vizuri, ndio vipofu wao hawaoni hayo mawe. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni nyinyi waume na wake ili muweze kuzaana muwe wengi hapa duniani. Angalieni hilo halipo, muko wanaume watupu nyie. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni nyinyi wanaume na wanawake. Hamlioni hilo? Ili nafsi zenu zitulie mtakapowaoa hao wanawake na muweze kuendeleza maisha mbele. Hilo hatujafanya. Wajaalna naumakum subata, na tukafanya kulala kwenu ni mapumziko ya viwiliwili vyenu. Hebu na hilo fikirini, muone hakuna aliyetenda, na kama yuko ni nani basi?
Wajaalna naumakum, na tukafanya kulala kwenu, subata, ni mapumziko ya viwiliwili vyenu. Wajaalna al-laila libasa, na tukaufanya usiku ni kama kivazi. Unamsitiri mtu kwa lile jiza lake, hata kama atakwenda uchi hapa na wapi, muda wa kuwa hapana mwangaza, basi haonekani kirahisi kwamba huyo hana nguo. Wajaalna al-laila libasa, na tukaufanya usiku ni kama kivazi. Wajaalna an-nahara, na tukaufanya mchana maasha, na wakati wa kuchuma maisha. Viumbe vingi vinachuma maisha yao wakati wa mchana, usiku vinapumzika. Vingi, si vyote. Wajaalna an-nahara, na tukaufanya ule mchana maasha, ni wakati wa kuchuma maisha, kwamba watu hata wafanya biashara maduka yao usiku huyafunga. Labda kule Maka, Madina Maka huwa anafika saa 6 za usiku na saa 9 za usiku mengi yashafunguliwa. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wale mahujaji wako wanaonunua biashara wakati wa mchana, na wako wanaonunua jioni, na wako wanaonunua hata hiyo alfajiri. Ndo watu wamepungua, ndo kapata nafasi, pengine anakwenda msikitini mtu basi ndo ananunua, au mara tu baada ya kurudi asubuhi mapema. Lakini ule ni msimu tu kiasili, mchana ndio wakati wa asili kwa kuchuma maisha, usiku unafuata tu. Wabanaina faukakum, na tukajenga juu yenu nyinyi sab'an shidada, mbingu saba zilizo madhubuti. Hebu angalieni, kuna siku imeanguka mkasikia kuna maafa mahali fulani? Wabanaina faukakum, na tukajenga juu yenu nyinyi sab'an shidada, mbingu saba zilizo madhubuti. Hamjapatapo kusikia zimeanguka, zimepasuka, zimetoboka. Tokea mzaliwe hakuna historia hiyo. Wajaalna sirajan, na tukafanya taa wahaja, yenye kutoa mwangaza, nalo ni jua hilo. Wajaalna sirajan, na tukafanya taa wahaja, yenye kutoa mwangaza, nalo ni jua, liko mbali sana, lakini linatoa mwangaza dunia nzima. Wa anzalna minal musirati, na tukateremsha kutoka mawinguni maan thajaja, maji mengi mengi, kwamba mvua inanyesha mpaka inaleta gharka, kuzamisha kitu nini, kuzamisha kijiji. Wa anzalna minal musirati, na tukateremsha kutoka mawinguni maan thajaja, maji mengi mengi. Mvua haitoki huko mbinguni kama mbinguni ile, inatoka kwenye mawingu, na hayo mawingu hayako mbali kiasi hicho. Tumefahamiana? Ukipanda ndege yale, kuna wakati unayapita, na ndiyo mara nyingi unakuwa katikati yake, mara nyingine ndege inakuwa juu, na kama jua limetulia, basi unaona hasa uwezo wa Mungu ndio ule, na kama hukujua hapo hujui tena, sababu unaona kile kibuluhu kimetulia juu, hakuna mawingu, mawingu yako chini, unaona kama moshi mwingi uliokamatana. Sasa mvua haitoki huko juu, inatoka hapo kati na kati kwenye mawingu. Mawingu hayako mbali haya. Kwa wewe utaona kama yako mbali hivi, lakini hayako mbali kiasi hicho, kwa sababu ndege mara nyingi inapita kwa juu, na ni mara chache huwa kama mawimbi ile ikipita kwenye yale mawingu kuku huyumba ile. Kuna wakati wale rubani wanamwambieni hasa mfunge mkanda, kwa sababu na hilo anga lina sehemu, kuna sehemu linatikisha. Tumefahamiana? Hata mara hii sisi tunatoka Madina kule kuja huku mara mbili tumeambiwa tufunge mikanda. Utahisi hasa ndege kama iko kwenye mawimbi, ni yale mawingu yale kwa sababu huwa Inakata kwa nguvu ile, si kwamba inapata athari, lakini kimaumbile kwamba ndo huwa kama imekutana na bahari yenye mawimbi. Kwa hiyo wao wenyewe watu wa ndege wanajua mahali fulani hewa yake kidogo kama ya kuumbisha kidogo, hilo wanalijua. Na ile ndege inaviashiria huwa vinajieleza. Kwa hiyo marubani wanampitieni haraka haraka ili muchukue tahadhari, licha ule wakati wa kutaka kutua ile ndege. Waanzalna minal musirati, na tukateremsha sisi kutoka mawinguni maan thajaja, maji mengi mengi. Malengo nini? Linukhrija bihi, ili tutoe kwa maji hayo habban, vitu vya chembechembe kama ngano hizo, mitama, mihindi inayooteshwa chini, wanabata na mimea mingine. Linukhrija bihi, ili tutoe kwa maji hayo habban, vitu vya chembechembe, wanabata na mimea. Mimea ni ile miti milaini laini, mfahamiana. Wa jannatin, na mabustani alfafa, yenye miti iliyosongamana, kwamba watu watalima, kuna miti huwa inasongamana, kwa maana tawi la huku linapenya huku, tawi la huku linapenya huku, inashikamana yote. Mungu hajaisahau ile, mfahamiana. Wa jannati, na mabustani alfafa, yenye miti iliyosongamana, ambayo yatapatikana hayo kupitia maji ya mvua, kwa sababu si kila sehemu ya dunia kwamba kuna umwagiliaji. Ndio kama tunavyoona sisi tunalima na kuna miti tawi lake linakwenda hapa kisha hapa, pasina kuwepo umwagiliaji, bali ni mvua moja kwa moja. Mfahamiana hapo eh? Hapo tutaweka bismillahir rahmanir rahim. Amma, kwa jambo gani yatasaaluna, wanaulizana watu wa Maka, anin nabail adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa, nayo ni ujilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'ani ambayo inaonyesha kwamba yupo Mungu na baadaye kuna kufufuliwa na kulipwa, na halafu kuna pepo na moto. Wao ikawa wanashangalia hilo kwa njia ya kupinga, hawaliamini. Amma, kwa jambo gani yatasaaluna, wanaulizana watu wa Maka, anin nabail adhim, kuhusiana na habari iliyokubwa, nayo ni ule utume wenyewe na yale anayoyaeleza mtume kwamba wao hawaamini. Alladhi, habari ambayo hum hao fihi, ndani yake, mukhtalifuna, wanatofautiana. Kalla, sivyo hivyo wanavyofanya wao, wanapinga. Waumini wanathibitisha kwamba haya ni ya kweli, wao wanapinga. Kalla, sivyo hivyo. Sayalamuna, watakujajua mwisho wa matokeo huko, watakujajua nini kitawapata. Thumma kalla, kisha siyo hivyo, sayalamuna, watakujajua. Hii inatilia nguvu kwamba kufufuliwa kuko na kulipwa kuko na pepo na moto ni haki yapo, kwa hiyo watakujajua. Alam naj'al al-ardha mihada, je, hatujaifanya ardhi sisi kuwa ni tandiko, yani iko kama tandiko. Waljibala autada, na majabali kuwa ni viziwizi vya ardhi. Hatujafanya hivyo. Hebu na waangalie kulia, kushoto, nyuma, mbele, hiyo mijiwe hawataiona ipo. Wa khalaqnakum, na tukakuumbeni nyinyi azwaja, waume kwa wake, ili mzaane muwe ni wengi. Wa khalaqnakum, na tukakuumbeni nyinyi azwaja, waume na wake. Wajaalna naumakum, na tukafanya kulala kwenu subata, kuwa ni mapumziko. Hilo hatujafanya kuwa ni mapumziko ya viwiliwili vyenu. Wajaalna naumakum, tukafanya kulala kwenu subata, ni mapumziko ya viwiliwili vyenu. Hebu fikirini vizuri, Hatujafanya hilo kwamba wewe unalala umechoka kiasi cha kuwa umekula dawa au ile dawa hukula, lakini unaamka ukiwa mzima, umepumzika, unaanza kazi upya. Na lau kama usingelikuwa na kulala, basi mwanadamu angeliumia haraka. Kama unavyoona ile nyundo ile, watu wengi huona ile nyundo, kwa nini itiwe mpini wa jiti na misumari iko? Kumbe ikiingizwa mpini wa jiti, kuna wakati utakatika, au sio? Ule muda kwa unatia mpini mwingine haupo, si umepumzika? Lakini ingelikuwa chuma kwa chuma ukipigia tindo mpaka muda uliokuwepo ungeliumia zaidi haraka kwa uzito ule. Sasa alam naj'alil arda mihada, je, hatujaifanya sisi ardhi kuwa ni tandiko? Yani iko kama tandiko. Waljibala, na majabali, autada kuwa ni visiwizi vya ardhi. Wa khalaqnakum, na tukakuumbeni nyinyi, azwaja, waume na wake. Wajaalna naumakum, na tukafanya kulala kwenu, subata, ni mapumziko ya viwili vyenu. Wajaalna laila, na tukaufanya usiku, libasa, ni kama kivazi, kwamba kinasitiri, unastiri ule usiku kwa giza lake. Wajaalna laila, na tukaufanya usiku, libasa, ni kama kivazi, kwa sababu ya lile giza lake. Ivaa nguo huonekane uchi wako, na usiku hata ukisimama nje huna nguo, hutambuliwi kirahisi wakati ni usiku wa giza. Wajaalna nahara, na tukaufanya mchana, maasha, ni wakati wa kuchuma maisha. Hatujafanya hivyo? Wabanaina faukakum, na tukajenga juu yenu nyinyi, sab'an shidada, mbingu saba zilizo madhubuti, hazipasuki, hazianguki, wala hazitoboki, wala hazitiwi rangi. Hicho hatujafanya? Hebu angalieni vizuri, mfikirie, muzingatie. Wajaalna sirajan, na tukafanya ni tukaweka taa kwenye hizo mbingu, wahaja, yenye kutoa mwangaza mkali, dunia nzima inakuwa ni nyeupe, inajulikana sasa ni mchana kwa sababu ya jua. Wa anzalna minal musirati, na tukateremsha sisi kutoka mbinguni, maan thajaja, maji mengi mengi. Na tukateremsha sisi kutoka mawinguni maji mengi mengi. Linukhrija bihi, ili tutoe kwa maji hayo, habban, chembechembe katika ardhi ziweze kuota, wanabata, na mimea mingine, wa jannati, na mabustani, alfafa, yenye miti iliyosongamana. Watu watalima vilimo mbalimbali, hatimaye miti itanawiri, tawi la huku liende huku, tawi la huku liende huku. Sababu ni nini? Ni kuwepo kwa mvua, sababu maji ya mvua yana rutuba asilia, yana uwezo wa kukulisha kitu kwa siku moja kiasi ambacho maji haya ya kawaida yanakulisha kitu hicho kwa wiki moja. Mfahamiana? Wewe kama ni mlimaji wa tungule, mwagilia maji wiki nzima mimea yako baada ya kuota, lakini kama itanyesha mvua, ipate mvua, basi hii iliyotoka itakutana na ile iliyotangulia, kwamba ile itakuwa ndo imepata nguvu mbili na mvua imepata. Lakini pana tofauti kubwa kati ya maji ya kawaida kwenye umwagiliaji na yale ya mvua. Ya mvua yana athari zaidi ya kuotesha kitu kwa spidi na hata uzaaji pia. Hapo tutaweka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahama wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat Alahyai minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.